Sawa, twende.
Bana, nianze maandamano tunaenda kwa sababu sisi wananchi tunasikia mbaya vitu, kila kitu inaongezeka kila every day. Sasa itabidi tunaenda maandamano ili serikali asikie sisi pia wananchi kawaida. Juu sisi tunafanya biashara na hakuna biashara inaenda vizuri. Ukiongeza ukisikia maneno ya transport, saa hii tulipanda gari kwa bei ya juu. Juu tulipanda gari normal, saa hii wanaongeza pesa transport. Kila kitu inaongezeka, rent inaongezeka juu hiyo ya hiyo maneno ya hades ya Kenya. Kenya inaenda, kitu inaenda juu kila mahali, ukienda supermarket kitu kila juu. Saa hii unga ni 200 and something. Na wananchi kawaida wana mostly hata mtu wa chini anatumia hiyo unga. Kila kitu ni expensive. That's why tunaenda maandamano, tunatoka wote that day, tarehe 7 hiyo. Wananchi watatoka wote, tutaenda mpaka State House. Tutafanya maandamano kila mahali hapa Kisumu, Nairobi, hata kila mahali, hata Mombasa. Juu tunataka haki yetu, kila kitu ikuwa normal, sio ati tunanunua vitu juu na tunateseka na hakuna kazi. Vijana hakuna kazi kwa vijana, watu wanahangaika kila mahali. That's why tunaenda kwa barabara. Tarehe 7 tuko kwa barabara wote. Watu wananchi wanasaka kubali. Tutaenda kwa barabara saa 2 asubuhi kila mtu atoka.
Na wale
Abugi press bar.
wabunge wenye walipiga yes kwa hiyo finance bill unawaambia?
Wenye walipiga yes ni walipiga kwa tumbo yao kivyao. Juu watu hakuwa na nini ya wananchi. Hakuwa na wish ya wananchi. Walipiga yes juu hao walikuwa na furahia president. President alikuwa anasikia vizuri, wanapiga yes. Lakini hakuwa na wish ya wananchi. Juu hata sisi hatuwezi piga yes juu kitu mbaya, tunahangaisha sisi. Na hawa wabunge watu hata tutawapigia kura tena. Juu wanapiga yes kitu ambaye anaumisha wananchi waliwapigia kura.
Wewe hiyo kujengea nyumba serikali, hiyo nyumba itakusaidia aje? Watu wa hii nyumba ya Ruto itakusaidia aje?
Instead kujenga nyumba, wananchi wakuwa na nyumba mzuri, wapate wananchi kazi, wananchi wakule msara, wajenge nyumba yao, warudisha vitu chini, biashara iende vizuri, wananchi wajenge nyumba kivyao. Nyumba unajengewa na unaishi kwa nyumba ya mzuri na hakuna chakula. Nataka at least apate wananchi kazi, vijana apate kazi, kila mtu apate kazi, wafanye kazi. At least 70% Kenya apate kazi, wajenge nyumba kivyao. Wow.
Wewe unahitaji hiyo nyumba.
Mimi nataka nyumba, lakini ikiwa mimi nakula vizuri ndani pia. Na kama nalala njaa niko na nyumba mzuri, kwa faida ni gani? Yaani nilala kwa nyumba mbaya nikule vizuri.